Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida kila siku nakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na habari tulizonazo ni pamoja na Tanzanite yachapa magoli 6-0, Simba yapanda kileleni, Baroka, Barcelona, Arsenal zaua. Karibu sana. Timu ya vijana ya wasichana ya umri chini ya miaka 20 imekubali kipigo cha magoli 6-0 mbele ya Nigeria. Mchezo huo umekuwa ni mchezo wa marudiano kufuatia ule mchezo wa kwanza ambao umechezwa nchini Nigeria na timu ya taifa ya Tanzania Tanzanite kukubali kipigo cha magoli 3-0. Hivyo ukijumlisha na magoli ya siku ya leo 6, jumla timu hiyo imeweza kufungwa magoli 9-0 na kutolewa katika michuano hiyo ya kufuzu kwenda kombe la dunia ya wasichana wenye umri chini ya miaka 20. Tukiachana na habari hiyo ya timu yetu kufungwa magoli 6-0 na jumla ya magoli 9-0, basi tuangazie mchezo wa ligi kuu baina ya Simba na Stand United ambapo Simba imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, na goli la kwanza kabisa likifungwa na Shiza Kichuya, goli la pili likifungwa naye Lodit Mavugo, na Stand United walipata goli la kufutia machozi kwa njia ya penalti likifungwa na Mutasa katika dakika ya 51. Kufuatia ushindi huo, Simba sasa imekuwa kileleni na kushika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ambapo imekuwa na pointi 11 na ikifuatiwa na Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 11 nayo vile vile na Azam FC ikiwa na pointi 11, lakini tofauti ikiwa ni katika uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa. Tukielekea huko Ligi 1 Ufaransa, timu ya PSG jana iliweza kushinda magoli 6-0, magoli 6-2 dhidi ya Bordeaux. Neymar akifanikiwa kufunga magoli 2 na Cavani akifunga goli 1. Kwa hiyo PSG ikawa imeshinda magoli 6-2 jumla. Na Barcelona nayo imefanya mambo yake leo siku ya leo ambapo imeweza kuifunga timu ya La Palma magoli 3-0. Wakati huko Uingereza Arsenal nayo ikifanya mambo yake ikiifunga Brighton and Hove Albion magoli 2-0. Nilikuahidi jana kwamba nitakuletea matokeo ya Baroka, timu ambayo anachezea Abdibanda huko Afrika Kusini. Ni kwamba timu hiyo iliweza kushinda magoli 2-1 na kuifanya timu hiyo ya Baroka kukaa kileleni kabisa katika ligi ya Afrika Kusini. Katika msimamo wa ligi hiyo ya Afrika Kusini, Baroka inakuwa inaongoza kwa pointi 15 na ikifuatiwa na Golden Arrows ikiwa na pointi 13 na Cape Town City ikifuatia nafasi ya tatu ikiwa na pointi 12. Timu ya SuperSport ambayo ni timu kubwa sana nchini Afrika Kusini inashika nafasi ya 10. Timu hii aliwahi kuchezea Suleimani Matola inashika nafasi ya 10 ikiwa na pointi 7. Free State, timu ambayo aliwahi kuchezea Mrisho Ngassa, nayo inashika nafasi ya 11 ikiwa na pointi 7. Polokwane City ambayo Donald Ngoma alihusishwa kuhamia huko kabla ya kurejea Yanga tena inashika nafasi ya 14 ikiwa na pointi 5. Bidvest Wits ambayo Simba ilicheza nao katika mchezo wa majaribio ilipokwenda pre-season huko nchini Afrika Kusini inashika nafasi ya 15 ikiwa na pointi 5. Na timu inayoshika nafasi ya mwisho kabisa ni Platinum Stars ikiwa na pointi 2. Hiyo ni ligi ya huko nchini Afrika ya Kusini. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii.